Bana, hilo ni vibe la Frank Yanga na hapo bwana, sio Tanzania, kumbuka hiyo ni South Africa, Pretoria, ambapo wananchi wameamka na vibe limeanza mapema kabisa kuelekea mchezo wao dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao utachezwa saa 2 usiku saa za hapa Afrika Kusini, lakini saa 3 usiku saa za hapo nyumbani Tanzania. Frank Yanga bana, kama vile safari na basi yani.
Ya, niambie mwanangu. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa South Africa.
Ndio kabisa,
Wanaita nini Ulaya ndogo, kwa sababu unapofika South lazima uwe kwanza na vigezo vyote.
ndio
Vigezo vyote, passport manjano ile, kadi, yaani unapima mpaka corona. Of course hata maradhi madogo madogo yale wanakupima pale. Kwa hiyo mpaka tunafika hapa tunamshukuru Mungu.
manake uko verified
Yaani niko vizuri, niko vizuri. Na hapa ipo, ngoja ngoonyeshe, na hapa ipo. Na hapa ipo.
na hapa lazima utembee nayo na hapa hivi.
Lazima utembee nayo. Ah, we, asikwambie mtu kiacha hii. Ukiacha hii umeisha.
Sawa bana Frank, niambie. Kwa namna ambavyo unatazama atmosphere, kila mwananchi ni kama tayari anaona nafasi ya Yanga kuweka historia kuingia katika hatua ya nusu fainali kwa kumtoa Mamelodi inaonekana.
Kwanza ni profile ya timu yetu, hilo la kwanza. La pili ni profile ya viongozi wetu, hawana ujanja ujanja tu, wakifanya usajili wamefanya. Wakikwambia shabiki tutaenda South Africa tutaenda. Kama rais wa klabu anakuambia bwana Yanga tunafuzu hatua ya nusu fainali, wewe ni nani ubishe?
Wewe nani?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema Yanga is big team Tanzania. Sawa, wewe ni nani ubishe? Kwa sababu kwa miaka hii ya karibuni, miaka 4 iliyopita, of course tuwape respect Simba kwa kipindi cha miaka 4 iliyopita. Yaani nasema miaka 4 iliyopita kwamba walifanya vizuri. Kipindi cha corona Simba walifanya vizuri.
Okay.
Sasa hivi corona hakuna. Sasa hivi unaweka karata, unaweka. Kwa hiyo of course kwa hichi ambacho tumekiona sisi wa Tanzania, hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza kuizungumzia Yanga mabaya, labda mwenye kuwa na ile, kwa sababu akili nayo kuna ugonjwa wa akili au ndio anaweza kuzungumza, kwa sababu Yanga imeonyesha vitu vingi brother. Sawa? Yanga imepangiwa mechi nani huku kwa Rwanda.
Yes.
Rwanda. Angalia ile full squad ya Yanga ilivyoenda Rwanda. Angalia mashabiki wa Yanga walivyoenda Rwanda kwa gharama zao, kwa fedha zao, kwa nguvu zao. Costa ngapi unakumbuka zilienda pale?
Bwana, kumbukumbu si chini ya kosta 15.
18, Costa 18. Hizo Costa 18 kila mwanachama wa Yanga alilipa 150,000 kwenda na kurudi. Hebu jiungumza, Costa 18 kwa 150,000 ni shilingi ngapi? Rwanda tukiitikisa Rwanda. Sasa leo mashabiki wa Young Africans wanatangaziwa na uongozi bwana, kwenda South Africa kuisupport klabu ya Young Africans ni shilingi 600,000 kwenda na kurudi kwa basi. Hey, tunaanza kuplay party, tunaanza kukusanya hela hapa na pale hapa na pale. Zinafika tunaanza kulipia. Tunaanza kulipia, wanafika zaidi ya watu 30. Serikali ambayo ndio sisi ambayo inatuongoza inakubali, ndugu zangu, hawa kuna kitu ambacho kweli wanakihitaji. Sawa eh? Umeelewa? Serikali inaamua kusema jamani, hebu block hizo nini, ni gharama ni kubwa. Kwa hiyo cha kufanya tuwasaidie hawa vijana wana nia na kuna kitu ambacho wanakionyesha. Leo unatoka mtu kama Kichwa Tenge, sijui nani anaitwa nini. Kuna mtu mmoja
Kwani mbona unazunguka zunguka sana? Nini anataka kusema Frank? Toa ya moyoni.
mimi nimemshangaa ndugu yangu Kisugu anazungumza sana.
Nani?
Hivi wewe Kisugu ni nani unaanza kuipangia mamlaka? Sawa, nyuma yako kuna nani? Pembeni yako kuna nani? Katikati yako kuna nani? Ukizungumza mamlaka sawa, si tutaniane tu kwenye swala la Usimba na Yanga. Tutataniana mitandaoni, tutataniana pembeni tukikutana na maneno makali makali tu, lakini unavyoigusa neno serikali, yaani manake wewe kuna kitu ambacho unakitegemea. Of course mimi nimeumia kama Mtanzania.
Okay.
Kitendo cha halafu bahati mbaya the comedy Ahmed Ally the comedy naye kaingia mtego ule ule. Kaingia mtego ule ule. Kaanza tena kuishambulia naye serikali, maskini ya Mungu, bila kujua serikali ni kidude kubwa mno. Of course tuache ule ushabiki mandazi, tuendelee kusupport vilabu vyetu kwa elimu. Sawa, kwa elimu. Kwa sababu gani? Vitu vinajionyesha brother. Yanga wameweka nia, wewe kama hujaweka nia achana na hizo habari. Sawa? Leo tuna mchezo mkubwa sana hapa South Africa. Tucheza na Mamelodi. Tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba Yanga ya miaka hii ni timu ya aina gani. Leo Mamelodi nataka nikwambie kama hatalia kama ndege leo labda itokee tu kwa sababu rais wa CAF Simalizii, lakini kama ikitokea tumecheza kihalali leo kwa mara ya kwanza namshusha Mamelodi. Sehemu ambayo Mamelodi anatamba sio nafasi ya kwanza sio ya pili, nataka nitulie pale mwana Yanga, nitulie Nenda kukaa pale.
Unaenda kwa wewe pale. Kutoka Al Ahly kwenye nafasi zile za kupewa kuwa bingwa na kuwa wewe.
Natulia mimi pale ili niwaonyeshe kwamba ubora wa Young Africa uko wapi. Sisi tumejitafuta brother. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wako South Africa hapa, tujumlishe ambao tumetoka nao, tumetoka Dar es Salaam, tukitengeneza ubora wetu hapa, tuanikize mwanzo mwisho. Mamelodi ni mtoto mdogo sana.
Sawa bwana, tukutane baada ya mechi.
Asante sana.